Karibu tena mwanamichezo. Taarifa ni nyingi katika mitandao ya kijamii zikimhusisha kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Mohamed Nabi kwamba anatimkia kunako klabu ya Kaizer Chiefs ya South Africa. Taarifa rasmi kutoka kwa Shafih Dauda anasema kutoka kwenye chanzo cha kuaminika, kocha Nabi ameaga rasmi, na taarifa kutoka South Africa zinasema anaweza kutambulishwa muda wowote na Kaizer Chiefs. Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Nasreddine Mohamed Nabi ameagana rasmi na viongozi pamoja na wachezaji wa Young Africans na muda wowote kuanzia sasa atatambulishwa Kaizer Chiefs. Zama za Yanga na Nabi zimefikia ukomo. Hayo ni maneno kutoka kwa mchambuzi wa soka la Tanzania Shafih Dauda akisema zama za Yanga na Nabi zimefika ukomo na muda wowote anaweza kutambulishwa kunako klabu ya Kaizer Chiefs ambayo imeweka donge nono. Lakini taarifa zingine zinadai kesho Nabi anakabidhi ripoti ya msimu na huenda akasalia kwa wananchi. Lakini taarifa Je, vipi umepokea vipi hii taarifa ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans kocha Nabi kuondoka katika soka la Tanzania? Je, wananchi watapata mtu mrithi ambaye atakuja kufanya makubwa iwapo kweli kocha Nabi ataondoka na kujiunga na Kaizer Chiefs kutoka South Africa ambao wameweka mshahara wa shilingi milioni 100 kwenye meza, huku wananchi wakitaka kumfanya kuwa kocha anayelipwa mshahara mkubwa Afrika Mashariki kwa timu zinazocheza soka la East Africa na Tanzania kwa ujumla. GSM, Engineer Hersi na viongozi wote wa Young Africans watafanikiwa katika hili?